Yeah, so welcome today. It's the 4th of December 2025, 6:48 a.m. And I'm going to go back niwafunze strategy yangu anew and niwafunze na systematic way ndio understand how my thought process is towards trading. Na kenye nataka kutumia kama example ni Nasdaq, because like Nasdaq iko na the best example here, because I took some trades based off of my system and it was very good, and niko very sure if that trade ninge hold, ninge hit like 1 is to 12 na huko. So the first thing that you need to know is that before you take any trade, the 4-hour time frame and the 1 hour time frame zinafaa kualign. Why do I say this? 4 hour, 1 hour alignment. 4 hour, 1 hour alignment. Mbona nasema hivi? And by alignment I mean trend alignment. Alignment. Because anytime umeingia kwa market and then ukapata that the 4 hour and the 1 hour time frame hazi align, most of the time price inakuanga kwa accumulation. By alignment namaanisha nini? By alignment namaanisha ukiingia in the 4 hour time frame, for example, acha tuchukue kutoka hapa. Ukiingia in the 4 hour time frame, trend ni bearish. Ukiingia in the 1 hour time frame, trend ni bearish. The same way unaona price hai break bullish structure, which means the trend still iko bearish. So hiyo ndio tunamaanisha nikisema 4 hour 1 hour alignment in terms of the trend. So ukiingia in the 4 hour time frame, if you do not know how to check levels, kuna hii algorithm inaitwa pivot point highs and lows. And we search and then kwa modifications uta screenshot hii hizi. Hakuna kuchange anything hapa kwa hizi inputs, but kwa text color, label color ndio uta change. Pivot point highs utaweka red, pivot point low utaweka blue. The reason why pivot point highs utaweka red ni because sellers wanakuanga kwa the highs, and the reason why pivot point lows utaweka blue, it's because buyers wanakuanga kwa the lows. Na ukiangalia vizuri hapa juu utaona button ya sell, the sell button is red, the buy button is fucking blue. So let's continue with the analysis. So for example, in this situation, I'm going to walk you over the trade that I took based off of this reversal. This reversal, na hii reversal iko na high potential ya kufika mpaka huko juu, which ilikuwa very good risk to reward. So the first thing that tunahitaji ku understand is that looking left ni very important. Immediate after hii candlestick yenye unaona hapa, hizi candlestick, this candlestick, na the first candlestick is valid, the second candlestick is invalid. Why nasema the second candlestick is invalid? Because hadi ukiangalia this is not a normal candlestick. Ili pop out out of nowhere and then price ikakuwa bullish. What does this mean? Every time something invalid imeformiwa in the higher time frame, 4 hour time frame, 1 hour time frame, be it market structure gap, this is what I call the market structure gap. Hii inafanyikanga market iki close and then you open a large volume algorithm na shindango kusoma hapa. Most of the time ukiangalia vizuri, hiyo gap inakuanga retested and then inafiliwa. The same thing na hii. The same thing na hii. Hii candlestick nilikuwa very aware that itakuwa retested na ikuwe filled. So ukiangalia vizuri, immediately price ilifanya hapo, kulikuwa na multiple candle rejections and then ikaonyeshana that clearly hapa kulikuwa na buyers. So kenye tunataka kuangalia ni trend. Ukiangalia vizuri, after price imeshika hapa, price ilianza kuwa bullish, but hatungeanza kuingia buys. Mbona hatungeanza kuingia buys? Because now the second step, which is the most important step, is levels. By levels, what do I mean? Levels, I mean unafaa kujua where buyers and sellers are situated. And it's not only where buyers and sellers are situated, it's where powerful buyers and sellers are situated. How do you know where powerful buyers and sellers are situated? Angalia hiyo level ikiformiwa. So levels, unataka kumonitor levels in the 1 hour time frame. The reason why it's a bit difficult to explain the system, ni difficult kwa mbali, it's because price isha move, but najaribu kuelezea my thought process behind Nasdaq.
So ukiangalia vizuri hapo uta realize that hapa kulikuwa na fucking sellers, powerful sellers. Na hapa kulikuwa na fucking sellers, powerful sellers. The reason why nasema hapa kulikuwa na powerful sellers, it's because angalia hiyo sell off ilifanyika after our fucking sellers wameingia. So after sellers wameingia kulikuwa na very powerful sell off. The same thing, the same that theory tutaitumia kwa the third step. So the second step, the first step inakuanga kuensure that the 4 hour time frame and the 1 hour time frame zina align, and the second step inakuanga trend. Now these two steps zinakuanga closely together because unaweza mark levels in the 4 hour time frame na unaweza mark levels in the 1 hour time frame. Baraka hizi levels zinafanana, kila kitu itakuwa poa. Now tutajaribu kuangalia market structure shift ili tuingie hii trade, ili tuingie tujue market imeshift from bearish, tujue market imeshift from bearish to bullish. Now that tusha mark these levels, tulikuwa tunangojea breakout above those levels. Oh my God, what have I done? Tulikuwa tunangojea breakout above that level, and truly truly price sasa ili break out above your level, ili break out above your level, ikatupea little accumulation and then ikapush vizuri tena above that level kutuonyesha that price imekuwa bullish. Angalia hapa kulikuwa na sellers, our sellers wamekuwa broken out na buyers, wameshindwa kumanage our buyers wenye walikuwa hapa. So now after sellers wamekuwa broken out, ukiangalia in the 4 hour time frame the same thing will happen. Ukiangalia in the 1 hour time frame the same thing will happen. So the first step, which is trend alignment tick, because 4 hour, 1 hour time frame kumekuwa na market structure shift na ni bullish. The second step, which is levels, tusha mark this level of sellers na imekuwa clear that our sellers wamekuwa broken out na buyers. The third step yenye ni the strategy. Now the strategy nilitoa kwa mtu anaitwa Trades by Sai, and then inakuanga ni indication, correction, continuation. Now this is fairly important na iko heavily tied na the fourth step, but the fourth step inakuanga ni trade execution, TP placement na SL placement. Na hii ni very important juu hizi hii take profit placement na stop loss placement ina determine the amount of money uta make, ina determine the amount of lots uta execute. Na take profit placement na stop loss placement zote mbili unapewa na market. So ukiangalia vizuri after sellers wamekuwa broken out of, tulipewa the first indication, and then after tumepewa indication price ilianza kucorrect. Price kuanza kucorrect, tulikuwa na this bullish push, tulikuwa na this bullish push above the line, tulikuwa na bullish push above this line, which inatuambia nini? Inatuambia that now buyers wako in control above this black level na sellers wako in control above below this level. So hakukuwa na wifi home, nilikuwa na trade ya church na immediately niliona hiyo trade niliingia buys hapo, sikungojea. And then angalia, mbona nimesema that stop loss placement ni extremely important. Ensure that your stop losses unaweka at the end of the week. Kuweka stop loss at the end of the week imenisaidia kuincrease win rate yangu to around 10%, because ukiangalia vizuri kwa hii, kama unajua psychology ya week, inamaanishanga that buyers walikuwa hapa and then sellers wakapush, which means that sellers walikuwa na push price chini, buyers wakapush, which means that at the end of the week ndio buyers wako. Price 100% of the times haita break out of this level, not unless ikuwe ni market structure shift. You understand? So tulipewa the indication. The indication is the push, is the first, is the bullish push above that area, and then correction. Correction inakuanga counter trend. What do I mean by counter trend? Tumesha decipher that 4 1 hour time frame ni bullish, so correction itakuwa bearish. Unaona?
Correction inakuanga bearish towards this level. Now, kitu unafaa kunote, which is very important, is that correction should be to the level of buyers slash sellers. Like correction it's very important. Usiwahi jaribu kuingia trade kama hujapata correction to that level yenye umemark. And again, the second step ni marking levels. Marking levels is extremely important. Kama hujui kumark levels, nimesema unaweza tumia the pivot point highs and lows, itakusaidia kumark levels. So immediately niliona price imekuja, ika correct and then ikakuwa bullish. Sikuwa na time ya kuwaste chart, so nili execute immediately. Stop loss nika place the correct place, and then take profit target. Take profit target yangu, the first take profit target. Now listen, indication inatupeanga how far price inaenda. In this case price ilituonyesha itaenda the farthest place ni kwa hii candlestick closure. Una understand hiyo? But hii in the first step ilikuwa tuli realize that hii ni trend reversal. So kama ni trend reversal, tuna anticipate that trend itaendelea kupush mpaka kwenye hii bearish structure ilianza, hii bearish move ilianza. Una understand hiyo? So nilikuwa very aware that price itakuwa bullish, itakuwa bullish up to that level. So take profit target si lazima uweke at the end of the indication. For example, kuna wakati indication inakuanga very small, nitaonyesha on gold. Take profit target unafaa kuweka kwa levels. So the ultimate, hadi nilikuwa nimeandika vizuri, ultimate TP ilikuwa huko juu. So the take profit target hii ya hii trade ilikuwa inapaswa kukua hapo, na nilikuwa nimeandika vizuri ultimate TP hapo, ama unaweza weka hapo. So take profit target unapeangwa na market, si wewe mwenyewe una decide. In this case mi siku stick sana na the level because nilikuwa comfortable na kumake 430 USD. Now that is a very dangerous mindset because you'll be leaving a lot of food on the table. Remember that kama ni take profit target na kama ni stop loss placement, zote mbili unapewa na market structure. Stop loss placement utaweka kwa hii low, hii level at the end of the week. Take profit placement utaweka at the next level of sellers. Hapa kulikuwa na sellers. Kama una buy TP unaweka kwa sellers, stop loss unaweka kwa buyers. So the same thing will happen again hapa. Ukiangalia vizuri, tukidelete hiyo uta realize that price ilitupea an indication, na ilitupea an indication above this level of sellers, above that level of sellers. So in this case hatuhitaji kushindalia tukiangalia trend because trend ni bullish. Now tutajuaje trend ni bearish? Hatutaki kuona price ikibreak beneath hii level because kwa hii level kuna a very powerful level buyers. So price ikibreak hiyo level inamaanisha nini? Sellers wamerudi back in control. So tulipewa indication in this situation, indication price ka correct, tumesema correction inakuanga counter trend, ikatuonyesha how far inataka kuenda, and then after that price ilitupea bullish engulfing. I think nikifungua trading view Nasdaq, the first thing mliona ni hiyo setup. So stop loss, angalia tena, angalia, niliweka stop loss the correct place irregardless of how price ilishuka, haikuhit your stop loss. So take profit target ukifuatilia, ukitumia indication, take profit target inafaa kuwa hapa, but tukitumia like market structure, take profit target inafaa kuwa kwa ultimate TP, which ni huko juu. And then price ilikuwa so good, ilitupea now another setup, another ICC setup, na ungeingia hiyo setup hapo, stop loss uweke hapo, take profit target huko juu. So hiyo ni explanation ya my 4-step process on how I execute trades. Number 1 inakuanga 4 hour and 1 hour trend alignment. Number 2, which is the most important of all, ni marking levels. Marking levels, tuna mark levels zenye kuna a hefty level of sellers and buyers. And the third step ni ICC, which is the indication, which is the breakout above that level, correction, and then we execute on the continuation. Stop loss placement is at structure, and by structure I mean In this situation, structure ilikuwa at the lows and take profit targets ni at the end of the indication, but si saa zote utaweka at the end of the indication because market structure inakuambia otherwise. Market structure inakuambia that price ina continue kuwa bullish, so uta hold your trade mpaka kwa hii take profit target. Another thing, ukiangalia vizuri, kama unge stick na kuweka take profit kwa the end of the indication, risk to reward ni mbaya, na risk to reward kwa in another concept which inaitanga the entrepreneur mindset. So kama risk to reward ni mbaya, mbona uingie trade? Literally hadi saa hii risk to reward ni mbaya 1 is to 1.3, lakini ukiziunganisha zote mbili inakuja 1 is to 3. But unaona it's on rare occasions that kitu kama inafanyikanga. So mi hukuwa na rule moja, nikipata trade kama hii ya 1 is to 1.3, hiyo profits umepata hapo, ensure that ume withdraw and then umeenda umetumia, because like it's an invalid trade. Kama ni trade tunataka ku aim for 1 is to 2, 1 is to 2 ama 1 is to 1.5, because you round off it's still 1 is to 2, unaona? If anything above 1 is to 1.5 is iko good. So like risk management unafaa, risk to reward ni kitu very important. Now venye niliingia trades hapa, hii trade ninge hold mpaka kwa ultimate TP, but siku hold mpaka kwa ultimate TP, but ingekuwa very good swing trade. The only thing nataka nataki kuona price ikibreak hiyo level. Sasa tuangalie what time we have left. Oh.